Karibu sana siku ya leo tukapate kunena neno la Bwana. Na siku ya leo tunazungumzia kitabu cha Wakorintho wa kwanza kifungu cha 6 kuanzia mstari wa 9 mpaka 10. Paulo alikuwa wanaandikia kanisa akiwaeleza mambo 10 ambayo itawafanya wasimuone Kristo. Ni mambo ambayo ilikuwa katikati yao, ni mambo ambayo walikuwa wanatenda. Na Paulo akawaambia msindanganyike, kwa maana watu wa aina hii hawataweza kuona ufalme wa Mungu. Na jambo la kwanza ambalo Paulo aliongelelea ni washerati. Alitazama akaona roho ya usherati imeingia kanisani. Watu wako kanisani lakini ni washerati, hawaongopi tena na hawafichi tena. Ni roho ambayo inahangaisha vijana sana kanisani. Ni roho ambayo inahangaisha vijana wadogo kanisani. Maana wako kanisani, hatukatai wameokoka, hatukatai wanamjua Mungu, hatukatai wanaimba kwaya, lakini roho ya usherati iko juu ya maisha yao. Na Paulo anasema watu wa aina hii hawataweza kuona ufalme. Unapata ni kiongozi, ni kijana kanisani, lakini ako na msichana wa kanisani bado, wanalala pamoja, wanakulana pamoja, wako pale wanakulana wao kwa wenyewe na wanasema wameokoka. Ninataka nikuambie, washerati hawataiona mbingu, washerati hawataweza kuingia mbinguni. Na kama unajua uko na hilo na Mungu akakusaidia ukatubu na ukabadilishe njia zako ili ukapate kuona mbingu. Jambo la pili ambalo Paulo aliongelelea ni waabudu sanamu. Alitazama kanisani akaona kumbe watu wanamtegemea Kristo lakini bado wanaabudu miungu mingine. Ni wale watu ambao wanachukua majini na bado wako kanisani. Wale ambao wanaenda kwa wachawi na bado wako kanisani. Wamebeba firizi katika mifuko yao, wanajikinga na akili zao wenyewe. Wanasema Mungu anasaidia anayejisaidia. Hayo si maandiko. Nataka nikuambie kana kwamba kama unaabudu miungu mingine, mbingu hauwezi liona. Kama unaabudu miungu mingine, hauwezi muona Kristo. Na ninataka nikuhakikishie vizuri, kama hautaweza kutubu na kubadilisha njia zako na kubadilisha mienendo yako, hautaweza kuiona mbingu. Maana mbingu ni wanaomwabudu tu Kristo peke yake, wanaoabudu Kristo tu peke yake, hao ndio watakaiona mbingu. Jambo la tatu aliongelea wazinzi. Kumbe aliangalia akajua wazee wanatoka nje ya ndoa, wamama wanatoka nje ya ndoa, wachungaji wameanza kuchukua wasichana wa praise and worship, wanatembea na wao na bado wako kanisani. Hao ndio anasema ni wazinzi na hawataweza kuona ufalme wa Mungu. Unapata ni mzee wa kanisani, ni chema, lakini ako na slay queen analipia nyumba, ako na slay queen anaweka kando ya ndoa, anasema anakuwa na wachumba wanaoa wabibi kupita bibi mmoja na bado wanaenda kanisa. Ninataka nikuambie wewe, mbingu hautaweza kuliona, ila wakati utakapotubu na kurejea njia za Kristo, hapo ndipo utaona mbingu. Wako kanisani hatukatai, lakini wako na wanaume zaidi ya mmoja na wanasema bado wameokoka, wanasema bado tunaenda mbinguni. Mbingu gani hiyo? Hauwezi kuliona, hata siku ingia kuliona hautalitazama. Maana watu wa aina hii anasema msindanganyike, maana hamtaweza kuingia, hamtaweza kulitazama. Maana anaangalia ni watu wanamjua Kristo, ni wazee wa kanisa, ni wachungaji, lakini ni wazinzi.
Nataka niseme ya kwamba hautaweza kuingia. Jambo la nne ambalo alisema ni kana kwamba ni wamalizaji, wale watu ambao wanaomaliza wengine, wale ambao wanaua wengine. Anatazama, anaona biashara yako inaendelea vizuri, anatafuta njia ya kuimaliza. Anaangalia huduma yako, anaona inaenda vizuri, anatafuta njia ya kuimaliza. Watu wa aina hii ambao wanaomaliza vitu za wengine, Mungu anasema hawataweza kuiona mbingu. Na jambo la tano ambalo alizungumzia, alisema ni wasengenyaji. Masengenyo iko kanisani, wamama wako pale wanasengenya wao kwa wenyewe, hawasikilizani kwa sababu ya masengenyo. Wazee wako pale hawasikilizani kwa sababu ya masengenyo. Vijana wako pale pia hawasikilizani kwa sababu ya masengenyo. Wamesengenya na watu wa aina hii, Mungu anasema hawataweza kuona mbingu. Unaweza kuona kama ni dhambi dogo, lakini Mungu anasema watu wa aina hii hawataiona mbingu. Kama wewe unajua ni msengenyaji, nenda ukatubu na ukamgeukia Kristo. Nenda ukangeuze kinywa chako, ukaambie Mungu, nisaidie, saidia kinywa changu kikanene mautukufu wako, saidia kinywa changu kikanene ukuu wako, na Mungu atasimama nawe na Mungu atakutetea katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.